Naam, ndugu zangu watazamaji, ni friend match hiyo, ni vijana wetu wa Malindi hao. Wanachangamsha misuli, wanachangamsha misuli. Hii ndiyo njia moja ya kuwafanya vijana waepukane na maskani mbaya, waepukane na grupu mbaya. Na hii ni moja katika njia ya kuwafanya vijana wawe mbali na grupu mbaya na maskani mbaya. Kila siku tunasema hivyo, ingawa msingi ambao tunafaa tuweke kwa vijana wetu ni msingi wa dini, wabil akhasi msingi wa elimu. Lakini katika zile sehemu au katika zile nyakati ambazo kwamba watoto hawako madrasa, hawako misikitini, basi hufaa tuwapangie mahali ambapo kwamba patakuwa ni penye kuwapumbaza bila kufanya madhambi, nao ni mahali pa michezo. Kwa hivyo isije kaonekana kuwa sisi tuwapigia debe vijana wawe katika michezo tu, la, bali ni wakati pale watakapokuwa wao hawako madrasa, hawako shule, hawako misikitini, hawako kazini. Sasa wakati huo ndo wakati mtoto huharibika, hana pa kwenda, ndio pale mara utasikia amefuatana na grupu mbaya, ameenda maskini mbaya, mara ashaanza kuvuta bangi, mara ashaanza kufanya mambo maovu. Kwa hivyo ni pongezi kwa wasimamizi wa michezo kama hii, pia tukiwakusudia wale walioandaa sehemu kama hizi za michezo. Ukiangalia kule mashallah tunaona kuwapendeza pia sehemu za kucheza watoto wadogo. Na hapa tupenda tuwaambie wasimamizi wa ile sehemu ya Fort Jesus kule upande wa chini, alhamdulillah tuwaona uwanja mashallah uko sawa, na hata hapa tuko na mmoja katika mwanakamati wa uwanja wa Fort Jesus, Bwana Engineer Ibrahim. Sasa kwa nini na kule chini hamwambii wasimamizi wa ile sehemu ya watoto kucheza, kwa nini sifunguliwe? Tuwaona bado mpaka sasa imekaa sinzia sinzia, tuna siku zinakwenda na watoto wanahitaji sehemu kama zile. Kwa nini hawafuati mfumo wa jiji la Malindi? Tahamia Malindi mimi.
Haina haja sana.
Una haja? Basi aogopa kuzungumza, hataki kuzungumza kuhusu kwa vile kwa haimuhusu ile upande wa chini kule. Kwa nini uwanja umefunguliwa alhamdulillah, wanachezewa, ile sehemu ya chini kwa nini isifunguliwe? Ukienda polisi wanakataza watoto wasishuke chini, toje security wanakataza watoto wasishuke chini. Ya kiwanja ndio mmeachiwa nyinyi, Ile sehemu ya chini bado iko kwa museum.
Kiwanja tuko kwetu ya. Yeah. Sasa sema tu,
Basi museum simufungue tu kule chini, kuna shida gani?
sema tu vizuri. Mwambie.
Anasema vizuri, kwa anasema vibaya? Angalia huyu. Nawaambia watu wa museum, nawaambia fungueni kule chini ili watoto wapate kama vile hapa ukija jioni watoto wanacheza, wenye kucheza mpira, wenye kukaa kule, kina mama, ushaona? Angalia ile huku na watu wa museum bwana, wasalekeza kule watu wa museum. Tumeelewana kuanzia juu mpaka chini, fungueni, kuna shida gani? Kama vile uwanja wa mpira unachezewa na ile sehemu chini fungueni. Tutataka kuja kupumba pia tamini. Sasa tutoke Mombasa tuje Malindi. Basi tuambie Malindi. Tuko na wenyeji hapa ambao ni mostadhi ambao tumefuatana na wao kuja kutupumbaza au kuja kututembeza katika maeneo haya huku. Ingawa ni maeneo mimi najua naja kila siku, lakini kwa vile kwa tuko kwenye mikono yao, basi wao ndio wametutukua kutuleta maeneo kama haya katika kipindi kama hiki. Labda mna chochote cha kuzungumza Ustadh Ali?
Naam, salamu alaikum. Mmefurahika kuona kwamba tumefuatana na mmekubali tumekuja pamoja sehemu hii ya michezo. Hakika hii sehemu vijana wetu wingi, ukiwa kama hakuja kucheza basi amekuja kama shabiki. Utaona mashallah, sasa tumepata sehemu ambapo kwamba ukamkosa kijana wako, ukija hapo utamkuta amekaa na wenzake anashangilia ama anacheza ama anasubiri wenzake watoke aingie. Na watoto wadogo pia kuna sehemu tuweza waacha. Kwa hiyo unaweza kuja na familia yako hapa Malindi ukaacha watoto pale na mabarobaro ukawacha hapa, na wewe na mke wako mkashukia kidogo kwenye ufuo wa bahari. Mashallah, ni sehemu ambayo kwamba imekubali kila kitu, na hii sehemu huja watu kutoka Mombasa wakacheza, wale timu ambazo kwamba walikuwa hazijawahi kufika, tuwakaribisha muitishe match na vijana wa Malindi, na kama kuna ligi zozote basi uwanja huko hapa, karibuni tuchezeni pamoja na tushangilie pamoja. Hii italeta mapenzi na kujuana baina vijana na ndio kuinua jamii pamoja.
Nafikiri niliwahi kuwaona kupitia TikTok kina Papichulo, kina Nagib na kina Abuza, niliwaona wamefika. Timu Manjunjula, timu ya Manjunjula ya kutoka Mombasa hiyo ya TikTok ilifika, niliona hivi majuzi. Kwa hivyo hivi ndivyo tunavyotaka. Badala ya watu au mabarobaro kufunga safari kwenda kufanya mambo isiokuwa, wafunge safari kuja kushindana kimichezo na watoto wenzao, furaha. Hivi ndivyo tunavyotaka sisi. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumesema hapa kwa huwa kwa jaa hivi sasa ni saa 4 na dakika ngapi?
Sasa hii saa 4:30.
Saa 4:30 ni usiku. Sio tulikuwa tumeeleza kwa hapa kwa jaa, kisha mbona hatuoni watoto? Kwa sababu watu washarudi majumbani kwenda kupumzika, watoto washarudi majumbani. Hawa ni baadhi tu ya vijana ambao wao walikuwa wamejipangia kuja timu hizi kucheza. Kipa, kipa, kipa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.